Mwenyekiti wa Jumuiya ya Uwezeshaji wa Mwanamke Kiuchumi na Masomo ya Sayansi, Mheshimiwa Maida Hamadi Abdalla, ambaye pia ni mbunge wa viti maalum kupitia nafasi za wanawake mkoa wa Kaskazini Pemba, amesema kuna haja ya kuendelea kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ili kunufaika na maendeleo yanayoendelea kuonekana.
Amefanya mengi makubwa ya aina yake. Kwa hiyo tunatakiwa tumpongeze kwa yale ambayo ameyafanya, na ameyafanya kwa kipindi kifupi ambapo tulivyozoea mara nyingi hata bajeti hata nini inatengwa labda ndani ya miaka 5, lakini utekelezaji wake unachukua hata miaka 25 kukamilika baadhi ya miradi ya maendeleo. Lakini utashangaa ndani ya kipindi kifupi miradi ya maendeleo ilivyokamilika na inavyoenda kwa kasi, hata ile miradi ya kimkakati mikubwa ambayo imeachwa na mtangulizi wake na mingine ambayo ameanzisha yeye imekwenda kwa kasi kubwa sana, tofauti na tulivyotarajia.
Mheshimiwa Maida ameyasema hayo kwa nyakati tofauti wakati alipokuwa akizungumza na wananchi na vijana katika kuimarisha suala la utalii na mazingira pamoja na michezo, ikiwa ni maadhimisho ya wiki ya wanawake kisiwani humo.
Kwa kila sehemu ambazo kuna malikale basi vinaimarishwa ili sasa tuweze kupata mapato, kwa sababu akija mtalii analipia, analala, kama atalala siku moja, siku mbili, atatembezwa kwa huku na huku, labda kwenye msitu, labda kuna wanyama fulani, atakwenda, ataona, atafanyaje. Kwa hiyo anapata kulala kwenye hoteli zetu, analipia pia, kuna viwango vyake vya ushuru analipia, vya vikiingilio analipia. Kwa hiyo tunapata kukua zaidi.
Kiongozi huyo amesema katika kutimiza miaka miwili tayari kumefanyika mengi mazuri katika masuala ya kutoa huduma bora kwa wananchi mbalimbali na hata kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi.
Na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ana nia ya dhati ya kutaka kuimarisha zaidi maeneo ya vivutio vya utalii ndani ya Zanzibar. Kwa hiyo kila sehemu ambazo kuna malikale basi vinaimarishwa ili sasa tuweze kupata mapato, kwa sababu akija mtalii analipia, analala, kama atalala siku moja, siku mbili, atatembezwa kwa huku na huku, labda kwenye msitu, labda kuna wanyama fulani, atakwenda, ataona, atafanyaje. Kwa hiyo anapata.
Pia Mheshimiwa Maida aliweza kukabidhi vifaa mbalimbali vya michezo ikiwemo jezi na mipira kwa timu ya Karume Boys, ikiwa ni mwendelezo wa kukamilisha miongoni mwa ahadi zake huko Kiuyu kwa Manda, wilaya ya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba. Sambamba na hilo, nao kwa baadhi ya wananchi mbalimbali wakitoa neno la shukrani kwa kiongozi huyo.
Na kumshukuru na mama pia kwa sababu ilikuwa timu yetu huko kuna changamoto. Kwanza ilikuwa tukiazima jezi. Tunashukuru Mama Maida kwa kutuletea hizi jezi kwa sababu timu yetu iko kule tunacheza tunazima jezi Makangale, tunacheza jezi wete kwa timu yetu ipo pakubwa, inacheza FS hii. Tarehe.
Hatuna budi mama kukushukuru. Allah akujalie imani hii kwa watoto wako. Allah akupe wepesi wa kuweza kuwajali watoto wako sisi, na Allah akupe hatima njema ya dunia wal akhirah.
Amen.
Nikiripoti ni mimi Babuedi kutoka Rada Online TV.